Watoto wangu nitarudishiwa wakishaharibika. Ati usikiaga mtoto wa Kanyari amezaa akiwa na miaka 14. Tashindwa sasa. Kanyari huyu anataka kusimama kiti ya Kasarani na mtoto wake alizaa. Huyo mwanaume hawezi mwambia makosa, maana hataki kuchukiwa. Anamwambia kila kitu iko sawa Sky, iko sawa
Wa, nakwambia ni mbaya, watu wangu ni mbaya. Saidieni Kanyari atashikwa na depression. Haki huyu mwanaume atashikwa na depression mkiangalia. We, anasema Tash atamharibia watoto kabisa. Na mimi naungana na Kanyari.
Sky, ili Sky aendelee kuharibika. Watoto wangu nitarudishiwa wakishaharibika.
We, leo ni ile siku yenye Kanyari amesema kama ni mbaya ni mbaya. Afadhali aongee hiyo kitu imutoke na Wakenya siku moja mtakumbuka Kanyari.
Ati usikiaga mtoto wa Kanyari amezaa akiwa na miaka 14. Tashindwa sasa. Kanyari huyu anataka kusimama kiti ya Kasarani na mtoto wake alizaa.
Ni mbaya, mnaona kama Kanyari ni wenda wazimu. Nataka mtusi Kanyari kabisa, lakini mtakuja kujionea matokeo. Huyu mtoto saa hii akizaa akiwa na 14 years mtampeleka wapi? Eh? Na achanishwe hapo. Mtoto ameshakuwa bibi ya mtu na hamtaki kusaidia Kanyari. Eh?
Na huyo mwanaume hawezi mwambia makosa, maana hataki kuchukiwa. Anamwambia kila kitu iko sawa Sky, iko sawa Sky, ili Sky aendelee kuharibika. Watoto wangu nitarudishiwa wakishaharibika. Ati usikiaga mtoto wa Kanyari amezaa akiwa na miaka 14. Tashindwa sasa. Kanyari huyu anataka kusimama kiti ya Kasarani na mtoto wake alizaa.
Ni mbaya, ni uchungu. Team Tash, najua mmejaa hapa mkitutusi, lakini mimi sitanyamaza. Mimi nitaendelea kuongea. By the way, niliwa promise sitawahi nyamazia hii story ya Kanyari. Sijui mbona nilinyamaza. Mimi nitapiga kelele mpaka hao watoto wapewe shosho, hata sio Kanyari. Kanyari asipewe watoto na watoto wasikae na Sky, na Tash. Watoto wapewe shosho. Sky wewe ni mnyama. Ah, Tash wewe ni mnyama, achilia watoto wa wenyewe. Ni nini umefanyia watoto mpaka wamesahau watu wao? Hauna damu wewe na Sky, hamna damu yeyote hapo. Hiyo ni damu ya Kanyari. Enda utafute watoto wako, una aibu, una adabu wewe. Kwenda huko wewe. Kuja unikujia hapa, siogopi. Unakatalia watoto wa wenyewe aje. Shame on you Tash. Wenye mnatusi Kanyari, shame on you pia. Wah. Haya, Hilda anasema, wachani niwasomee comments. Hilda anasema I feel him for real. Huwezi marry uzaliwe watoi wengine kaa hata wao hawakutambui. Huyo house help alikuwa mshirika ama leo ndio amekuwa mshirika? Si juzi walikuwa kwa nyumba mpya. Kanyari, be careful you will lose those children kwa mdomo yako. Where are Tash children? We begin here. Wako US. Wewe sikudani alikuwa anamwangalia watu maji, anamwagilia watu maji mbele yako ukicheka kama mjinga. Ulikuwa unamfunza tabia mzuri ama. Haya, mi tuendelee. Funga macho basi. Huyo chiwawa apeleke hizo zake chafu kwa watoi wake, sio kuzigira Sky nazo ghasia ya mtu. You had earlier said that you and Tash are friends. Haven't you been visiting them anyway? It's never too late to go for them. Prophet Kanyari, on this one I'm gun for hire. Sema ngwe twende watoto. Are you not messed than her? Hii ni preaching au mafollowers na wahurumia tu. Hii ni koti ama kanisa jamani? Sasa leo mnapreachiwa family issues. Wewe unaorombosewa ndio unataka mtoto arudi kwako, wacheni Sky akae kwa dadi. Acha kupea watu pressure baba. Nani koti iko? Mambo ni live. Si uende koti? We? Kanyari, endea watoto wako. I'm not a follower of your church but utupe siku tuwaendee. Kanyari apewe watoto wake. Ai, kwanza I'm very war sana.
Hai, tumia nguvu ya mwanaume na a few goons, kwani if these laws za hii Kenya hazisaidii, I feel this pain. His pain. Geoffrey Mosiria angekusaidia kwa hili jambo virahisi sana. Na lakini vile ulishamnyang'anya wife mwenye alichukua kwa upande, hauna bahati. Very true. Hiyo kiti ya Kasarani utaionea view sasa. So ni kura anachunga. Ukiona mtoto anakukataa, I second you, pewa watoto wako final. Aki, eish, mi ningekuwa na step dad we naondokea tu bila sasa kujali cause some allegation. Eish. Sasa Sky akisikia hii si atakuchukia bure. Na kijana ameanza kubehave kama dem. Akajajua na kakijana kameanza kubehave kama dem akajajua heni. Happy Father's Day, Prophet Kanyari. Happy Father's Day to you. I have been wondering what you've been doing while your kids are out there. Go fight for your kids. Endea watoto tafadhali, utakuja kutupiwa mtoto na itakuwa too late. Please, Pastor. Mapema ndio best. Ndo Sky atakuchukia zaidi. Miaka za mtoto kwani hazisongi, zilikuwa tu 14. Sky akiona hii mtakuwa adui na venye hapendi drama zako. We? We, na watu walisema kweli Kanyari atakuja kutoboka, anagoja tu Sunday ifike. Sasa leo imekuwa Sunday. Nakwambia Kanyari pale hakuwa anashikika kwa ile kanisa yake. Hey, manze pale Njiru mambo ilikuwa vulai, ilikuwa live live. We, sasa uski after sasa Tash na Sky kufukuza huyo mfanyikazi. Sasa mfanyikazi alienda moja kwa moja mpaka kwa hiyo church ya kina Kanyari. We, akaenda kutobokea huko vile Sky huwa wanafanya na Tash. We, manzi nakwambia mambo ni mengi, masaa ndio machache. Sijui wewe uko team Tash, ni team Sky ama uko team Kanyari. Mimi hakuna mtu na support. Mimi ile kitu yenye naweza sema ni Tash hayuko safe na hawa watoto. Kanyari hayuko safe na hawa watoto. Ile kitu yenye nitasema watoto wapelekewe shosho yao. Watoto waende wakae na shosho. Kwa nini Tash aliblock shosho? Kwa nini Tash aliblock family members? Kwa nini Tash aliblock Kanyari? Kwa nini Tash ablock watu wenye wako karibu? Hmm? Alafu kwa nini ana manipulate hawa watoto? Eh? Mpaka Kanyari anauliza watoto wangu mnataka wa nini? Nirudishiwe kama already walishaharibika. Can you imagine Sky akizaa na akona sahi akona 14 years? Hmm? Ai manze, lazima tutaandamana. Thursday watu ndio wanaandamania finance bill. Sijui kama tutaandamana Friday ama itakuwa Saturday. Lazima Kanyari apate haki yake. Allah,